Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Baada ya kutupiana madongo mengi mitandaoni, hatimaye pambano la Mwakinyo na Harmonize linaenda kukamilika. Harmonize leo ameshare update ya kipi kinachoendelea kati yake na bondia Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini vile vile ametusanua wapi ambako anatamani pambano lao liweze kufanyika, viingilio vya pambano hilo vitafanya kazi gani, machawa ambao wako upande wake yeye Harmonize, na kumshauri Mwakinyo hawahi kutafuta machawa kabla ya pambano halijafanyika, kwa sababu Harmonize amedai hili ni pambano la kwenda kumuua Hassan Mwakinyo mmoja na kuokoa maisha ya wengi. Hii ni baada ya kuvutana sana kwa muda kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram, na yote imekuja baada ya Harmonize kudai kwamba anashawishika kwa sasa kuingia kwenye upande wa game ya ndondi, yani kuingia kwenye mapambano ya boxing. Sasa bondia Hassan Mwakinyo alimwambia kwamba usilete mzao wa Bongo Flava kwenye upande wa ngumi, huku utaumia vibaya mno. Hapo ndipo mabishano ya Harmonize na bondia Hassan Mwakinyo yalipoanzia. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize kwenye upande wa Insta story asubuhi ya leo ameandika hivi: timu yangu na yake zipo katika mazungumzo ya mwisho na kukubaliana kati ya viwanja hivi viwili, kwa Mkapa au Uhuru Stadium, atachagua yeye pakufia. Viingilio vyote asilimia kubwa zitaenda kuokoa maisha ya ndugu zetu wanaopambania maisha yao, wanaopambana na maradhi ya kansa. Huwa mmoja aokoa wengi, ndicho kilicho kichwani mwangu. Nao Levo na Mwijaku wote ni timu Konde, fanya uwai waliobaki wakusaidie kukupa moyo kabla sijamchukua Doto Magari ni kuachie Kigugu wa Mwanza. Akaweka emoji mbili za kucheka, akaweka pia emoji ya ngumi na akamaliza na hashtag ya Konde vs Mwakinyo. Hivyo ndivyo Harmonize alivyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram mapema asubuhi ya leo. Ujumbe wake unasema kwamba timu yake yeye Harmonize na timu ya Hassan Mwakinyo tayari zipo katika makubaliano ya mwisho kabisa ya kukamilisha pambano lao, na anadai kwamba pambano lao linatakiwa lifanyike kati ya uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium aidha Uhuru Stadium, ambapo viwanja vyote hivi viwili vinapatikana sehemu moja, ni utofauti wa partition tu. Lakini hivyo hivyo amesema kwamba Hassan Mwakinyo ndiye anayetakiwa kuchagua kati ya viwanja hivi viwili anafia wapi. Hapa ina maana Harmonize anadai kwamba plani yake yeye ni kumuua Hassan Mwakinyo mmoja na kuokoa maisha walio wengi, kwa sababu amesema viingilio vya mchezo huu ambao utapigwa tarehe haijatajwa bado vitawasaidia watu wenye kupambania maisha yao, haswa wale wanaosumbuliwa na maradhi ya kansa. Hivyo ndivyo alivyoandika hapa Harmonize. Lakini vile vile amesema kwamba tayari Baba Levo na Mwijaku wako upande wake katika kumpa moyo na kutia hamasa zaidi, na amemwomba yeye Hassan Mwakinyo awahi kutafuta utakaompa hamasa na machawa kumtetea kabla hajaenda kumchukua Doto Magari pia na kumwachia Kigugu wa Mwanza. Huu Kigugu wa Mwanza, I think hapa Harmonize atakuwa anatupa dongo kwa mtu mzima Echibaba, na akamaliza na hashtag ya Konde vs Mwakinyo. So hivyo ndivyo Harmonize alivyotujuza, ndio update ambayo Harmonize ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Je, unaamini kwamba Harmonize atachomoka kwenye pambano lake na bondia Hassan Mwakinyo, kwa kuwa Hassan ni bondia ambaye ana uzoefu sana katika michezo ya ndondi, amewahi kupigana na mabondia wakubwa duniani na pia ana heshima kwenye upande wa mchezo huu. Sasa Harmonize ni mwanamazoezi tu, hatujawahi kumuona akipigana ngumi. Una uhakika kwamba atachomoka kwa bondia Hassan Mwakinyo? Nikuombe niwekee comment yako, lakini kubwa zaidi hakikisha una subscribe YouTube channel yetu Long Time kupokea taarifa mbalimbali. Mimi naitwa Nondo Official, unaweza kunifollow kwenye Instagram, lakini pia unatufollow kama Mino TV TZ na Mino TV kwenye Facebook.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.